Na nilikwambia kama hutakuwa na kitu hakuna mtu atakayekuamini. Abrahamu aliaminika kwa sababu alikuwa na vitu vingi na Mungu alikuwa anakaa naye kwa sababu ya vitu alivyokuwa navyo. Huyo Ayubu kila siku namzungumzia kwa sababu watu ukimsoma Mungu anavyozungumzia, alikuwa na mali mengi na Mungu alikuwa pamoja na yeye. Na miji yote walimjua Ayubu ni mkamilifu, mcha Mungu, na ana vitu kule ndani, na ana uhakika kwenda mbinguni kuliko mtu yule ambaye hana kitu. Hebu sema mwenyewe, Mungu atakuja kwako achukue nini hapo? Amba nataka mabati 10. Unajua utazoofika. Ukiangalia nyumbani hata mabati 10 una hata 200. Unazo za kutoa, kwa sababu kwa Mungu inatakiwa uwe na kitu. Hujui atataka nini. Haya, akisema leta roho yako, unaogopa kufa. Hujaona mtu anaanzisha biashara inakufa? Hujaona? Ni kwamba wateja hamna? Hapana. Hakuna anayeona hapo hiyo biashara. Mtu anafungua biashara ya matikiti, mtu anakuja kuulizia kuna vocha hapa? Ndio, mwingine anauza matikiti anauziwa vocha. Mpaka anaambia vocha inauzwa kwenye duka pale. Kwa matikiti inaonekana kama vocha. Au unauza nyanya, mtu anauza kuulizia, hivi kuna nguo hapa zinauzwa? Nguo zinauzwa wapi? Niliwahi kukaa siku moja mtu anaulizia muuza machungwa. Anaulizia samaki kwa muuza machungwa. Samaki anauza zile pale, lakini anauza hivi, mnauza samaki hapa? Mimi nilikuwa nikamwangalia. Kama hivi wewe samaki huoni zile pale unamsumbua muuza machungwa. Lakini kwa kweli yale machungwa wameyafanya wewe kama samaki. Na ndio maana hauzi. Wauza machungwa, mtaka machungwa anakuja anakuta haoni machungwa, anakuta samaki, anapitiliza. Najua naongea, unajua natania, ulimwengu wa roho una mchezo mbaya sana kwa watu. Na vile ambavyo umekaa uone wewe unajua nauza machungwa yangu watu wanayaona. Hakuna anayeona, wanapitiza anakauka na jua. Nasema hivi inakuwaje mbona machungwa? Lakini yuko mwingine anamenya tu anauza, anamenya tu anauza, anamenya. Na watu wamerunda bana, umekaa tu. Bwana Yesu sijui nini. Yesu anasema mimi sijui tunachoongea. You see, kwenye biashara huko mna vitu vingi, lakini leo funguka macho uone. Ili na mafanikio yako yaone, umche Mungu kwa furaha. Asiwe kwa kuchezea hatima yako. Wanachezea hatima zenu. Na nimepanga Jumapili tufanye maombi ya fedha. Jumapili kalete fedha zako 4. Tuombee uchumi, hakuna jambo lingine. Hela halali ngapi? 4. 1000, 2000, 5000 na 10,000. Nakwambia ukiwa na mafanikio hakuna ile kutumia nguvu kumcha Mungu. Na mwenye mafanikio wala babaiki. Wewe ambaye una kitu utahangaika sana. Na utaanza kusema anajidai. Anajidai ndio, ni kweli ana Mungu ndani na ana mafanikio. Na mbinguni.